Kwa naliasa jeshi la polisi kutafakari mambo haya wanayoendelea kuyafanya, kwani yanaweza kusababisha au kuleta taharuki isiyokuwa na lazima. Na labda niseme tu, hata kama kungekuwa na masuala ya kimahakama yanayoihusu Chadema ambayo ndiyo mlezi wa baraza hili, kwa maana baraza ni moja ya wing ambayo iko ndani ya hiki chama, hata kama kesi hii ingekuwepo, bado jeshi la polisi halina mamlaka ya kutoa tafsiri ya mahakama. Labda kama watuletee barua ya kutuonyesha kwamba kulikuwa kuna court contempt ambayo imeelekeza au imesema kwamba baraza la wanawake wa Chadema linafanya kazi kinyume na maamuzi ya mahakama. Mpaka sasa kesi hii ambayo inazungumziwa ni kesi ambayo tayari ile injunction yake ilisha expire. Sisi hatuwezi kutoa tafsiri yoyote ya kimahakama, lakini hata jeshi pia la polisi halina mamlaka ya kutoa tafsiri ya kimahakama au kujichukulia hatua zozote bila kupewa maelekezo na mahakama. Na sisi tuko tayari kushauriwa na kuelekezwa zaidi kama kutakuwa na maelekezo ambayo ni nje ya jeshi la polisi, ambayo kimsingi tunajua yana milengo ya kisiasa. Tuwaombe sana. Tunaendelea kusisitiza wanawake nchi nzima tumejiandaa, tuna mpango wa kusafiri kwenda Musoma kwa ajili ya kusherehekea siku hii ya maadhimisho, na tutakuwa pale kwa sababu tunajua hatujavunja sheria, tunafuata kanuni na taratibu zote za nchi. Katiba iko wazi, hatujavunja katiba, na kama kuna tatizo lolote ambalo linatokana na mahakama, basi tupate maelekezo hayo kutoka mahakamani, lakini sio kila mtu kujiamulia ambavyo anataka na kuanza kutupa vitisho ambavyo vinafanya wanawake wa taifa hili tujione kama sio sehemu ya taifa.